Kabisa sasa hivi wako tayari kuhesabiwa, wakiamini huenda namba ikiwa kubwa basi watapata mitaa zaidi na maendeleo yatakuwa yanakimbia kwa kasi kabisa.
Kuhusu swala la bajeti, tunaona Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge letu tukufu hili hapa juzi limesoma bajeti pendekezwa hii ambayo bado haijaanza kufanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuna masuala mengi yamezungumzwa ikiwemo mtu akifika umri wa miaka 18 anatakiwa kulipia kodi. Hii kwa upande wako inakuwaje kutokana na wananchi wako?
Jambo la bunge kwanza niseme ni jambo la pamoja, kwa sababu wanaotuwakilisha kule wamewakilisha mitaa yote. Mitaa yote kwa maana mpaka mimi mwenyewe wako wawakilishi wetu. Lakini jambo la baji la vijana kuanzia miaka 18 tayari ameshavuka ujana, maana anahesabika sasa ni mtu mzima, sio makosa, ni jambo kabisa takwa la kiutaratibu, inawezekana na kisheria. Kwa hiyo niseme ni jambo la kawaida, si jambo geni, wakiamini kwamba ana umri wa miaka 18 na kuendelea tayari ameshakuwa mtu mzima. Lakini bajeti iliyopangwa na iliyosomwa mimi nilifuatilia, ni nzuri sana. Naamini awamu hii na hususan Rais Samia, watu wengi wao wanasema anaupiga mwingi, na mimi nikiri tu kwamba kama wanavyosema kwamba anaupiga mwingi kweli. Bajeti nzuri kabisa, imeenda vizuri na nadhani hata bunge itakuwa imepitisha, na kama haikupitisha basi itapitisha kuwa bajeti iliyoendana na wakati wake.
Tulikuwa na changamoto ya COVID-19, so tulikuwa nayo lakini pia tunayo ndani ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenyewe Mama Samia Suluhu alitufanyia mchakato wa chanjo kama chanjo. Nadhani kwa sasa hivi wananchi wengi tunatembea kifua mbele kutokana na ile chanjo iliyokuja, wengi wao tuliitika kuhusu masuala ya kuchanja chanjo ya COVID-19. Kwenye mtaa wako kulikuwa na changamoto gani kuhusu hii chanjo na uitike wao ulikuwaje?
Binafsi nimechanja. Nikianza kusema wakati mimi mwenyewe nimechanja, nilitamani kama ningefahamu mpo leo basi ningeonyesha na kadi yangu ambayo niliyoshiriki na haikunidhuru. Mimi binafsi niseme ni mila potofu, watu walikuwa wanadanganyana na nini, lakini chanjo nimechanja na tulihamasisha na ukienda kwenye rekodi utaona mtaa wetu huu wa Yangeyange umeshiriki kwa kiasi kikubwa sana. Wengine walipata huduma kupitia ofisi hii, tuliwahamasisha waje wakachanja wengi kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo liliitikwa, japo kinadharia kwa sasa kidogo limepungua ile kasi ya watu kuona kama lina nguvu kiasi gani wakajitokeza, lakini tunaendelea kuhamasisha na waliobaki wanaendelea kuona umuhimu wake, wanaendelea kuchanja, lakini niseme ni jambo limeitikiwa kabisa.
Neno la mwisho kwa wananchi wako, neno la mwisho kwa wananchi wako, unawaambia nini, unawaahidi nini? Kwa sababu unaamini kuna mambo mengi yanakuja kupitia ofisi yako mheshimiwa, lakini hata pia kwa mtaa wako.
Kwanza mimi niwaambie wananchi wangu na wasio wananchi wa mtaa huu, kila jambo lolote ni lazima tuamini kwamba Mungu yupo. Waislamu kuna lugha tunasema kulli shay'in sababi. Kila jambo huwa linasababishwa na yeye muumba wetu ambaye ametuumba sisi. Kwa hiyo niamini kwanza, wakati tunafikiria kumwombea rais wetu afanye mazuri zaidi, lakini tumuombee kwa sababu yeye ndo mkuu wa nchi, ili aweze kumpa nguvu na sisi tunufaike kwenye mambo mbalimbali ambayo mengi tumeyasema hapa. Tunatarajia yeye amiri jeshi, yeye ndo rais wetu wa nchi, inawezekana akayasikia na haya, basi impe nguvu ya kuweza kufanya. Lakini kama kiongozi kwa wananchi wangu natamani sana wachape kazi. Hakuna kitu ambacho kinafanywa kikaja tu kama mvua, hakuna. Lazima washiriki wafanye kazi, lakini pia washiriki katika agenda mbalimbali za mtaa, kama tulizotangulia kusema ulinzi na usalama, tuweze kushirikiana, kwa sababu hakuna ambako amani inaweza ikapatikana kama usalama haupo. Na kikubwa nitoe ushauri tu kwa viongozi wote kuanzia ngazi za chini mpaka mimi na wengine. Rais Samia sio Mungu, ni binadamu. Kwa hiyo tuendelee kumshauri, tuendelee kumsaidia kazi, kwa sababu tupo huku kwa ajili ya kumsaidia, wako huko juu kwa ajili ya kumsaidia. Isiwe rais wa kusifiwa, wamsifie lakini wamsaidie kazi. Yeye hapendi, kwanza rais wetu hapendi kutukuzwa, kuonekana yeye kama ni Mungu. Yeye sio Mungu, yeye anahitaji faraja yake rais, mheshimiwa rais, kuona anasaidiwa kazi na watu ambaye anaamini huko watamsaidia. Kwa hiyo tumsaidie mheshimiwa rais wetu kuona kwamba maeneo yote tunafanya kazi kwa uaminifu, uadilifu, lakini kuhakikisha kwamba nchi hii inakwenda vizuri kama yeye anavyotaka katika awamu yake hii ya sita.
Asante sana, asante. Sasa sisi kama Wanajikubali TV tungependa kutoa shukrani za dhati kutokana na ushirikiano ulioonyesha ndugu mwenyekiti na kutupokea kuweza kuzungumza haya, kwa sababu hata sisi pia huwaga tunapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tunasema asante kwa ushirikiano wako.
Nashukuru sana na nawashukuru kwa kuja. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Tulikuwa na mwenyekiti wa mtaa wa Yange Yange, kata ya Msongola, Manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kama ilivyo kawaida, usisahau kusubscribe, kushare na kukomenti. Kama ni mara ya kwanza, utaendelea kupata vipindi vyetu vizuri. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Mimi ni mtangazaji wako Mtola Mwana wa Ngarima, nikiwa na Alafati Mwana wa Mweru nyuma ya kamera. Asante.